Ni muhimu sana watumishi wa Mungu kujua ni kwa nini unaanza biashara, unaona kama umeanza vizuri, baadaye miguu chali. Wanaanza wengine hajaokoka hata kuokoka, unakuta wanahesabu manoti tu, wanaendelea kuhesabu tu, wanaendelea kuhesabu. Ukija kule, huyu sijui katoa nini, katoa kafara. Wewe usiende huko kutoa kafara. Wewe Mungu wako ndiye aliyeumba vyote hivyo. Haleluya. Muulize tu mkakati ni nini Baba. Haleluya. Unataka ukuta wa Yeriko uvunjike kwenye mazingira ambayo umeshaupambanua. Ni lazima upambanue ukuta wa Yeriko kwenye maisha yako. Sasa natumia ukuta wa Yeriko kiroho. Haleluya. Natumia kiroho. Na ndio maana neno linasema mkakati wa Yeriko. Haleluya. Mkakati wa Yeriko utakuta unautumia kwenye biashara yako, unautumia kwenye familia yako, unatumia kwenye elimu yako, unautumia kwenye njia zako mbalimbali. Mradi kitu cha kwanza, pambanua ukuta wa Yeriko. Haleluya. Usiende kurusharusha tu, unarusha, unarusha una uelekeo. Pambanua kwanza. Tafakari. Tafakari yale magumu unayoyaona. Tafakari ule ugumu unaoona katika kupiga hatua. Tafakari. Katika kutafakari katika mazingira ya maombi, chukua muda, kwa sababu mambo mengine yamekusumbua miaka. Sasa kuja kuchukua hata mwezi katika mazingira ya Bwana upambanue, kuna shida gani? Hata ukachukua miezi miwili kuna shida? Kwa sababu usipochukua miezi miwili ni jambo linaweza likakutesa maisha yako yote. Na afadhali yangekutesa wewe yakaishia hapo, yanatesa na watoto, yanatesa na wajukuu zako, kwa sababu ulipaswa kushughulikia huo ukuta wa Yeriko, kwa sababu silaha unazo za kimungu za kuangusha hata ngome, lakini hukutaka kufanya wajibu wako. Kwa hiyo pa kwanza ni kutulia mbele za Mungu, alafu umwambie nimeshapambanua. Bwana, mwanzoni Bwana nimeshaona huu ugumu. Nauona umetokea kwa mtoto wangu wa kwanza, kwa mtoto wa pili, kwa mtoto wa tatu. Huu ugumu naona sio sawa sawa, hautoki kwako. Neno lako linasema hivi. Kwa nini huu ugumu uwepo? Baadaye unapata ufunuo sasa wa kujua kuna ukuta wa Yeriko. Kuna ukuta wa Yeriko. Mungu anaweza kaja kwako, anataka awe na wewe kwenye kupambana kwenye jaribu fulani, kwenye vita fulani, lakini ukishajua amekuja na ratiba hiyo, la kwanza ni kujitakasa. Ni umtambue ni nani? Mtambue tu Mungu. Unajua kama ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, alafu humfahamu hata Mungu wako ni wa namna gani, hujue hata tabia yake, hujue hata sifa yake, utakuwa ni mchanga sana, utakuwa ni pews ambayo pengine hustahili hata kurithi hata hivyo vitu. Lakini kama kweli umepiga kahatua ka Mungu kuja katika maisha yako akupigania ukuta zianguke urithi, ni lazima uwe umeshamfahamu Mungu wako ni wa namna gani. Mungu wangu ni Mungu mtakatifu. Mungu wangu ni Mungu wa haki. Mungu wangu ni hachangamani na maovu. Mungu wangu ni Mungu anayenyosha rula, hana kona kona. Lazima umfahamu namna hiyo. Na ukimfahamu namna hiyo, akikwambia nimekujilia, nimekujilia, jambo la kwanza jitakasa. Haleluya. Kujitakasa ni kujitenga. Kujitenga na kitu ambacho mlikuwa mmeshikamana nacho, lakini sio halali mbele za Mungu hicho kitu uendelee kushikamana nacho. Kujitakasa ni kujitenga nacho. Kunahusisha kupokea rehema sawa, kunahusisha kuomba msamaha sawa, kunahusisha kuungama sawa, kwa sababu haikuwa sawa sawa, haikuwa halali wewe kuendelea nacho. Lakini ukishapokea rehema, ukishapokea msamaha, haijaitwa kujitakasa kama hicho kitu hujajitenga nacho.